وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na tupo katika masala ya hija. Tumezungumzia nguzo, na katika nguzo tumesema ni al-ihram ambayo ndio nia. Tumeweza kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu kuzichambua nia kutokana na zile aina za ibada ya hija, aina zake tatu. Sasa katika hii nia, kama tulivyotangulia kusema, tunapolizungumza jambo la hija inatakiwa kuna hii mistalahati uielewe. Tunaposema ar-ruknu ujue ni kitu gani, na tunaposema wajib ujue ni kitu gani, na tunaposema sunan ujue ni kitu gani. Kwa kujengea hilo, leo tutazungumzia wajibu ndani ya hiyo hiyo nia, kwa sababu tumeambiwa katika wajibati za hija ni kule kutia nia ndani ya miqati. Hili jambo ni wajibu. Ina maana ya kwamba ikiwa hujatekeleza hilo, hujafanya nia katika miqat, unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uchinje, kwa sababu kama tulivyosema katika definition huko mwanzo ya jambo wajibu katika ibada yetu ya hija, tunasema jambo hili ni wajibu, ni jambo ambalo yajibu fi'luhu, inakuwa ni lazima kulitekeleza, yani yajibu, wa yahrumu tarkuhu, na ni haramu kuliacha. Lakini ikitokea jambo hilo la wajibu tarakahu, mtu ameliacha jambo hilo la wajibu, la yufsidul hajja, halifisidi hija, aliharibu hija, bal inma yajibu ala man tarakahu hadi, inapasa kwa ambaye aliacha hiyo wajibu afanyeje? Achinje. Liyajbura an-naqsa, liyujbira an-naqsa, ili aiunge yale mapungufu yaliyopatikana kwa kutekeleza, kwa kuto kutekeleza hii ibada ambayo ilitakiwa iwe ndani ya wajibu, alladhi hadatha li hajihi bitarkihi, ambayo ameacha kwa kuharibu haji yake kwa kuacha jambo kama hilo. Hii inaitwa nini? Wajibu. Kwa katika wajibatul hajj, katika mambo ambayo ni wajibu kabisa ya wajibatul hajj ambayo ni a'malu lati law taraka ahaduha la wajaba ala tarki dam, ambayo mtu akiacha analazimika achinje, mojawapo ni kutia nia katika miqat. Al-ihram min al-miqat, kuhirimia au kutia nia katika miqat ni jambo muhimu sana. Kule kuvaa nguo zile mbali, moja na Kiswahili chetu, bwana nimepata ihram zangu, lakini hiyo ni nguo. Tunazungumzia sasa ni ihramu ya nia. Hii ihramu katika wajibati al-hajj, ni katika mambo ya wajibu ya hija, lazima utie nia katika miqati. Sasa miqati ni nini? Miqati ni maeneo, wa huwa al-makanu alladhi haddada ash-shari'u lil-ihram, mipaka, yani ni maeneo ambayo yamewekewa mipaka maalum na sheria kwa ajili ya kutia nia kwa ajili ya hizo hija, bihaithu la yajuzu ta'diyahu biduni udhri, hakujuzu kuiacha hiyo miqati wala haifai kwenda kinyume na hivyo kwa yule ambaye anayetaka kwenda kutimiza ibada ya hija au umra. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anatuhadithia katika hadithi ambayo ipo katika mapokezi ya Imam Baihaqi na wengineo kwamba Mtume SAW sallam waqata Rasulullah SAW sallam ameweka miqati maalum Mtume sallallahu alaihi wasallam li ahli al-Madina Dhul Hulaifa au Dhul Hulaifa kwa kutoa na lugha.
Ameweka sehemu maalum watu watie nia hapo, miqati yao inaanzia hapo, kama tulivyosema jana, kwa sampuli yote ya nia, ukatia ile nia ya kubwa au ukatia nia kwa ufupilizo, yote sawa. Ambapo kwa urefu nasema labda nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjatin, au katia kwa ufupilizo inatosha kusema labbaika allahumma bihajjatin, inatosha. Labbaik allahumma biumratin, inatosha. Sasa hii nia inatakiwa ifanywe eneo maalum, nayo inaitwa nini? Inaitwa miqat, ambayo aliiweka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makusudio ya kiibada. Kwa hiyo watu wa Madina waliwekewa Dhul-Hulaifa. Naona wakitoka sawa Madina wakuja mpaka wakifika sehemu kama hiyo ya Dhul-Hulaifa, hapo pia wanasimama takriban ni kilomita 450 kutoka Maka, takriban kilomita 450 kutoka Maka, si karibu karibu hivyo, yani kidogo kuna hatua. Kwa hiyo wakifika hapo sasa ndio kwa sasa hivi kumeandaa watu wanakwenda kukoga, wanafanya mambo yao, kwa wale wanaotokea Madina. Manake pia ziko taasisi huku kwetu zikifunga safari zinatoka hapa moja kwa moja zinaenda Madina. Hawa ambao wao wanakuwa wanapata hii Dhul-Hulaifa, kwa sababu kwanza watashuka sehemu ya Madina. Wa ahli Sham Juhfa, watu wa Sham nao wamewekewa Juhfa ambayo inakaribia sana mji mmoja unaitwa Rabigh kule kutoka Maka, lakini umbali wake takriban ni kilomita 204 kutoka Maka. Takriban umbali wake kutoka Maka ni kilomita 204, ambayo mara nyingi sana hii Juhfa wanakuwa watu wa Sham na pia watu wa Misri au watu wanakuja pande ya Afrika Magharibi huku, wote wanayapata miqati kama hiyo inaitwa nini? Juhfa. Kwa hiyo ndio haya aliweka mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ahli Najdi qarn almanazil, watu sasa wa Najdi, mji ambao hauko mbali sana na Maka, ni mji ambao hauko mbali sana na ile Maka, takriban kilomita 94 au 5 kama hivi. Sasa hawa watu wa Qarn Manazil wao wakifika hapo wanaelekea, na sasa kwa ni watu wanaotoka Najdi na pia Taif, ambao hii Najdi ina historia katika tarehe kwamba huko ndio yakhruju qarnu shaitan, yani mashakili mengi sana yatatokea huko. Mikutano hii ya mambo ya kurudisha nyuma watu kiimani ni huko, lakini ndio miqat imewekwa watu watakaotokea upande huo wa Najdi au Taif na maeneo mengine kurubiana, wakitaka kuingia katika ibada ya hija au ibada ya umra, wakifika sehemu inaitwa Qarn Manazil, wao watatia nia yao hapo, ndio sehemu ya kutia nia. Ukivuka penalty ambayo unatakiwa uchinje. Wali ahli al-Yaman Yalamlam, na watu wa Yemen sasa. Na mara nyingi sana sisi ku East Africa tunapotokea huko na ndege, mara nyingi ndio tunapita hiyo miqati inaitwa Yalamlam, ambao ukipita chini inakuwa alhamdulillah, lakini kama hujapita chini, ukipita kwa njia ya anga, wale wenyewe wenye ndege wanaanza kutoa tambihi kabla dakika 5 kufika eneo hilo, jamani, tunakurubia sehemu ya miqati, sababu hii ni ibada ndio ilivyowekwa na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yalamlam ndio iko karibu zaidi na Maka, takriban kilomita 54 tu, iko karibu zaidi na Maka, takriban ni kilomita 54 tu. Kwa hiyo wao watu wa Yemen na watakaokuja upande wao wa Yemen, kama unauza Tanzania, mara nyingi sana tunapitia hapo na tunatia nia katika maeneo hayo ya Yalamlam. Na watu wanaotokea Iraq, watu wa Iraq wao wamewekewa Dhati Irq. Kuna sehemu moja inaitwa Dhati Irq karibu karibu na Maka, na takriban nao haijapishana sana na Yalamlam umbali wake takriban kilomita 54 pia. Kwa hiyo hizi sehemu tano ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka kwa ajili ya watu wanapotoka kutekeleza ibada zao. Kisha akasema Mtume sallallahu Qal fahunna lahun, hizo sehemu ndo za hao watakaokuja kufanya miqati. Waliman ata, manake fahunna, yani hizo sehemu za miqati hizo, lahunna, kwa sababu ya hao watu wa hizo sehemu wanazokujia. Manake labda tuliposema labda Yalamlam ni watu wa Yemen, tuliposema labda Dhati Irq watu wa Sham na Misri wengine, tuliposema labda Juhfa au Dhul Hulaifa watu wa Madina, ndio lahunna. Alafu kisha Mtume akasemaje? Waliman ataa alaihinna min ghairi ahlihinna, na watakayokuja sasa kupitia eneo kama hizo, nao si watu wa sehemu hizo. Watakayokuja kupitia sehemu hizo nao sio watu wa sehemu kama hizo, basi wao ndio sehemu yao ya miqati. Lakini ni kwa nani? Liman kana yuridu alhajja wal umra, kwa yule ambaye anahitajia kutekeleza ibada ya hija au umra. Lakini kama mtu kaenda na safari zake tu, yeye ni visitors tukatembea, hapana mashaka katika hilo, atapita tu kama kawaida. Lakini ukikusudia tu kwenda kule Maka kwa ajili ya ibada, basi katika wajibati zake za hija, wajibati zake za umra, ile nia yenyewe ile kutia nia, sasa nimekusudia kwenda kufanya hija ya namna fulani au umra, lazima utie sehemu ambazo za nini, za miqat. Faman kana dunahunna, basi atakayekuwa chini ya hivyo, famahilluhu min ahlihi, dhalika man kana hadir almasjid alharam, kwamba na wale sasa watakaokuwa wamekuja wako ndani ya mipaka kama ya Makiduna. Kwa mfano watu wako katika Dhul Hulaifa ndani yake manake, basi miqati yao wao ni pale pale watapokuwa wanakusudia kutoka. Mfano wetu labda tuseme leo ndo mtu unatoka zako nyumbani, unaelekea safari maalum, safari yako inaanza kuhesabika huko ndani ya airport. Kwa hiyo sasa wale ambao waliokuwa ndani ya ule mji inakusudiwa wanapotoka tu ndio miqati yao, kwa sababu washakuwa ndani wao ya miqati, yale maeneo ya kuishi yako ndani ya nini? Yako ndani ya miqati. Ndio maana tukaambiwa kwamba faman kana dunahunna, basi yule ambaye alikuwa chini ya hiyo miqati, yani yuko ndani ya hiyo miqati, ndio maisha yake, nyumba yake, basi famahiluhu, basi kuandamia kwake huyo min ahlihi, pale atakapokuwa. Wakadhalika hata ahlu Makka yuhilluna minha, hata wale watu wa Makka pia nao wanafanya hivyo hivyo, wanatoka katika majumba yao, kikubwa tu yarfauna saut bas. Wale watu ambao wanaoishi Maka, kuna wengine watu wanaishi karibu sana na haram, haram Maka, inajulikana manyumba yalivyo, wengine kimakazi wako karibu sana, basi mujarrad yeye akisha kusudia kutoka, yarfa sautahu, basi labbaik allahumma bihajjatin au labbaik allahumma biumratin, au wakati ile nia yetu kubwa ambayo nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma biumratin. Sasa nini hukumu ambaye atakuwa amepitisha hizi sehemu za miqati na wala hakujaliwa kutia nia? Imetokezea binadamu imepita, ingawa nadra, kwa sababu mambo sasa yanakuwa systematic. Hata kwenye ndege mle, kama hata pilot atajisahau, kuna alarm inamjulisha bwana, watu karibia wanaingia maeneo yao. Ni ngumu, lakini binadamu na hivi ni vyombo vinaweza vikatatil. Ikiwa mtu amepita, nini hukumu yake? Waman tajawaza almiqata murida alhajja wal umra biduni ihrami fa alayhi an yauda ilayhi. Kwanza hiyo ndio jambo la kwanza. Yeyote aliyotia hakujaliwa kutia nia mpaka amevuka ile miqati, kitu cha kwanza anachotakiwa arudi kwenye miqati. Hiyo ndio ibada, sio kwamba labda tu mujarradi mtu unafanya wepesi wepesi, la. Kama upo uwezekano na imkania ya kurudi, basi ufanyeje? Urudi, hata ichukue azma kwamba wewe umeweza kumshinda Ibilisi katika kudanganya kwa sahau. Lakini in amkanahu, ikiwa limewezekana hilo, ndo arejee kwanza. Lakini sasa ikiwa haiwezekana, Fa alayhi hadiyu. Sasa kwa yule ambayo wa illa fa alayhi hadiyu, yule ambayo haijawezekana kurudi ndo anatakiwa sasa achinje, kwa sababu kutia nia inatakiwa utie nia ndani ya miqat. Yani sehemu ile ya miqat tu ndo utie nia. Ikiwa umepitiliza basi fa alayka dam. Fa illam yajid sasa sha, hakupata cha kutoa. Tumeambiwa ukiwa hujatia nia sehemu alizoziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam urejee, ndo karibu. Lakini sasa wewe hujaweza kurejea, unaambiwa uchinje. Haya, kama hujaweza kupata kichinjwa utafanyaje? Sama thalatha ayyam, atafunga masiku matatu fil haji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Kafara yake inakuwa ni kufunga siku 10. Tatu lazima uzipate pale pale Maka. Kwa hiyo ndio maana unakuta maeneo kama haya watu hawazembei zembei kidogo, kwa sababu ni jambo shaq. Saa nyingine kurudi ni ugumu. Haya, kama ndio umepita njia ya anga unarudi vipi? Matiketi ni haya, na nani atakukubalia urejee? Kwa hiyo ndio ikawekwa namna ya kuchinja. Sasa ikikosekana kuchinja pia unatoa unajifungia kama kufanya fida, kwa sababu hivi ndio amarana sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama mara bihadhi almawaqit, ama mwenye kupita maeneo kama haya, wa huwa la yuridu hajjan, na wala hahitaji kuhiji, wala umratan duna ihram, na wala kufanya ibada ya umra yoyote, fala shay'a alayhi, hakuna kitu chochote. Maana kuna siku nilizoswali kwamba sasa bwana, mimi nilikuwa nakwenda zangu kuona shangazi yangu, nikapita sijatia nia bwana. Na inaweza kutokea kwa sababu siku hizi alhamdulillah imekuwa masala dini dhaifu dhaifu kweli, yani kukua katika jamii zetu. Sasa kuna masala mengine madogo madogo yanaweza akamkwaza mtu, kumwambia kwamba huyu la shay'a. Manake alikuwa akiulizia kwamba anatakiwa akifika tu achinje pale pale au achukue siku mbili tatu ndo achinje, kwa sababu alikwenda ziara ya kuona kumuona shangazi yake na nini, ndio akawa anaulizia swala kuchinja kwake halikuwa lina doubt kwake, anapofahamu kwamba kuchinja hivyo. Sasa anachinja immediately kwamba akifika wasubiri. Tukamwambia wewe umekusudia ziara, hujakusudia kwenda umra wala hujakusudia kwenda hija, kwa kutokana na nusus la alaika shay, hakuna chochote kwako wewe, wewe ingia kama kawaida basi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye katika hamal fath aliingia biduni al-ihram, pasina kuirimia na kufanya chochote, kama tulivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile amal fath. Mtume sallallahu hakukusudia kwenda kufanya umra ya Kaaba, alikusudia kwenda kuondoa yale madubasha ambayo shirki pale masanamu na nini na kuwaacha watu horo. Hakuchinja kwamba labda kwa sababu hajavana na ibada yoyote, hajavana na umra wala hajavana na hija, kwa hiyo inakuwa kwake yeye hakuna la shay'a. Haya ndiyo inayotakiwa kwa upande nini? Kwa upande wa nia. Tumesoma nguzo, katika nguzo za hija zile 4 kwa 6 katika madhhab ujumla 4, madhhab Shafi zake 6. Nguzo ya kwanza ni nini? Al-ihram. Ihram ni kitu gani? Ni nia. Nia ili ikubalike unatakiwa uitie maeneo maalum, ambayo maeneo hayo ndio yanaitwa miqat. Miqat hiyo imewekwa na nani? Na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikitokezea umeavuka miqati, urejee kama wepesi upo, kama hakuna uchinje. Ikiwa hujaweza kuchinja, ufunge siku 3 Maka na siku 7 utakaporejea nyumbani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao watautekeleza ibada ya hija kwa sura ya ukamilifu, ili wawe wamepata aljanna, kwa sababu ndio makusudi makubwa. Ukiwa mtu wa peponi hufanyi dhambi. Masahaba walikuwa namna hiyo. Bilal ikaonekana tayari yuko peponi huko, kwa hiyo hakuafikiwa hata kufanya dosari. Siku zote alikiishi saliman muhafadhan, kwa sababu tayari ni mtu wa peponi. Kwa hiyo na ukienda kuhiji ukawa tayari ni mtu wa peponi, utaona mwenyewe hata ukitaka kulifanya jambo baya huwezi, wala upate taufiki ya kulifanya, kwa sababu anta min ahli janna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin, khususan ikhwana fi Palestine wa jami'i biqa'i al-ardi min al-madhlumin. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Allahumma anqidhna min al-bala wal qaht wal jahl wal humma wal bala, innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu alaihi wa sallam nabi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.